Unajua bwana, Haji Manara ana moyo fulani hivi wa kutoa sana, which is a very good thing. Na leo ameweza kutoa shilingi milioni 2 taslimu kwa watu ambao wameweza kufanya challenge yake ya ule wimbo ambao Zailisa aliimbiwa. Basi utakuja kuona hapa hao waliopewa hiyo hela ni kina nani na ilikuwaje, utakuja kutoa story yao. Lakini kabla tujafika huko kote, acha nikupitishe mwanzo walikoanzia hii kitu. Nadhani mlikuwa mnaona the way ambavyo Zailisa pamoja na Haji Manara walikuwa wanaoshana miguu, anafanya challenge za hapa na pale, bwana mahaba ndindindi. Lakini pia tumeona hata Diamond Platnumz katika wimbo wake mpya alipokuwa akifanya teasing, basi aliweza kuoshwa miguu pia. Kwa hiyo kama mnavyoelewa kwamba Manara na Diamond ni marafiki wakubwa sana. Sasa Zailisa na Haji walianza kama ifuatavyo. Unaona hapa, hii ilikuwa ndo video ya kwanza ambayo Zai alikuwa akimuosha Manara miguu. Wakati huo pembeni kuna kanga imeandikwa na kupenda bla bla bla, huku akiendelea kuangalia Zao TV.
Nakumbatwa kwa baridi, usinione nang'ara.
Okay, kumradhi, si wimbo ambao aliimbiwa Zailisa jamani. Hapa ni challenge na promotion ambayo ilikuwa inafanywa ni kwa ajili ya huu wimbo wa Diamond Platnumz, eh. So Haji Manara katika hii video ambayo alikuwa anaoshwa miguu na bibi Zai ameandika caption ambayo inasomeka kwamba kupendwa raha nyie, siku mbili tu nimeongezeka kilo 10 kudadadeki. Sijui nilichelewa wapi kumjua huyu Zai. Imagine leo nimekandwa hadi na hiliki ndani ya maji. Ukinuna uwe na sababu pie, ila Haji Mswahili jamani. Sasa hizo pia vipi ndugu yangu? Lakini nikukumbushe hayo yote yametokea ama yanaendelea kuhappen baada ya wawili hawa kuingia kwenye mahusiano na kuyafanya yakawa serious. Lakini sasa mahusiano yao yanahusianisha na business, yani wako kwenye relationship with benefit, kwamba wanakuwa ni brandi, wanafahamika, wana trendi, wanapewa endorsement kwa pamoja. Mmeona Zailisa pia alivyopata deals mbalimbali, deals nyingi sana amepata kupitia kuwa na mahusiano na Haji Manara. Sasa baada ya Zai kumwosha miguu bwana Haji, Haji akatoa challenge kwamba jamani, hebu watu wengine wanaoweza waoshane miguu tuone. Tukaanza kuona baadhi ya video Haji Manara akiwa anazireposti kwenye ukurasa wake wa Instagram zikiwa zinaonyesha mahaba hayo, huku nyuma yake kukiwa kuna mziki ambao unapiga ule ule wa Diamond.
Baridi unalishwa na dada na kumbatwa kwa baridi
Wimbo huu bwana ni kwa ajili ya wapendanao, na hapa wimbo huu ni ule Mapozi. Kwa hiyo challenge ilikuwa ni kubwa sana, na Diamond naye alikuwa ni moja kati ya wadhamini wa mshindi wa hii challenge, na kuna uwezekano mkubwa sana hata hiyo milioni 2 akawa ni Diamond ndio ameitoa jamani. Sasa baada ya kuwaposti hawa watu hapa, kaandikaje Haji Manara kwamba katika kudondokea Mapozi naambiwa ishakuwa juu kwenye trending katika platforms zote, inatafuta milioni huko YouTube. Sasa iko hivi, ukiacha challenge watakayoweka wenyewe wasanii wakubwa walioimba hii nyimbo, Bugatti inaweka mzigo wa 500,000 kwa kapo itakayocheza na beseni na miguu. Yaani utatuma video ukiosha miguu ya mwandani wako ndani ya beseni kwa sharti soundtrack iwe moja tu ya vesi ya hili songi namba 1. Tuma DM ya Manara TV au kwa namba hiyo Pombo ameweka, anasema kwamba ataicheza hapo hapo katika TV yake. Na akasema you know what, post yenu ya jana ya Instagram ya mimi na Zailisa Buga ndio posti iliyopata comments nyingi zaidi toka mwaka huu umeanza kwa hapa Tanzania. Chini ya saa 24 comments zaidi ya 8,200, na hapo sijaongelea imeangaliwa na watu wangapi. So mnaelewa eh? Haji Manara anaishi kwa numbers kwenye Instagram, anaishi kwa attention, anaishi kwa kuongelewa. Kwa hiyo ukimwona anafanya vitu visivyoeleweka eleweka, basi ujue tu yuko kwenye kazi. Kwa hiyo watu waliofanya hii challenge walikuwa ni wengi kama unavyoona, miguu mieusi kwa meupe ilioshwa, bwana, kwenye giza na kwenye mwanga watu walioshana. Na kama unavyoona hapo wababa ndio walikuwa wanaoshwa sana sana, wengine wameoshwa na ndimu mama, wengine wameoshwa na hiriki we, wengine wamekatwa kucha we, yani ili mradi tafarani.
na sio nyumba wala raha tu zimenizidi,
Basi challenge ilienda mbali zaidi, wengine wakawa wanavaa bwana mataulo tu na wanapostiwa, basi tafarani. Sasa ikafika zamu ya Bizai, naye akaoshwa mama, anacheka cheka mwenyewe. Unajua Zai anakuwa na kaaibu nyie.
nalishwa na dada na kumbatwa kwa baridi.
Challenge ilisonga zaidi na kufuatia hii video hapa, Haji Manara aliandika kwamba mapenzi ni pande mbili ndugu zangu, tuwaoshe na sisi miguu. Nadhani aliandika baada ya kuona video nyingi ni mwanaume ndio anaoshwa. Anasema kwamba tuwaoneshe kuwajali kama wanavyotujali ama kama wanavyofanya wao. Wenza wetu ndio raha zetu na ndio usingizi wetu. Lama Simba lama Dangote, lipa hii na Zuchu, osha miguu ya Kizanzibari hiyo tufunge midomo. Lakini badala yake Diamond aliamua kwenda kuoshana na Video Vixen ambaye amefanya naye hii ngoma ya Mapoz, au sio bwana?
Sio nyumba wala raha
Bwana, challenge nadhani ilirudisha mahaba ya baadhi ya watu katika baadhi ya familia. For the sake of challenge, watu nadhani walijikuta wana reunite tena, kwa sababu kwenye mahusiano jamani, hasa kukaa pamoja haya kunatokeaga vurugu hizo mpaka unajikuta hutaki kabisa kumuona huyo unayekaa naye. Lakini kupitia hii ilikuwa ni kitu fulani vya amazing sana kilichorudisha watu pamoja. Sasa challenge ilikuwa muda mrefu kidogo mpaka ilipofika siku sasa ya kuhitimisha ili swala. Of course watu walianza kufanya challenge ya kuosha wake zao pia tumeona. Lakini sasa mshindi alipatikanaje? Manara alichukua moja kati ya videos ambazo zilishawahi kupostiwa huko nyuma, yeye mwenyewe alishaposti akaiposti na kuandika, hawa ndio washindi wetu wa challenge yetu ya mapozi na tumeona wanastahili kwa sababu tunaamini ni kapo halali, lakini hakuna chembe ya maigizo kwao. Ushindani ulikuwa ni mkubwa, lakini kama unavyojua lazima apatikane mshindi mmoja, na hawa tumeridhika nao na wanastahili kuondoka na shilingi milioni 2 za mapozi. Kwa hiyo amesha switch kutoka kwenye 500,000 aliotangaza mwanzo na sasa imefika milioni 2. Anasema kwamba wiki ijayo baada ya kuwasiliana nao na kuangalia ratiba zetu, mimi na Diamond Platnumz tutawaita Wasafi kuja kukabidhiwa kibunda chao inshallah. Sasa what happened baada ya kuahidi kwamba wataenda kupatiwa hiyo hela Wasafi? Jamani Manara, mbona imekuwa tofauti?
Kuja sababu huku napo mbali, usiku watu wanakaa mbali. Nimshukuru sana mama yangu ambaye yeye kwa kushirikiana na Zena ndio amefanya haya mambo.
Basi sawa, turudi sasa katika point na tuangalie ilikuwa kuwaje basi mpaka watu hawa wakapatiwa hiyo pesa ofisini kwa Manara.
wala raha tu zime.
Basi sawa, Diamond naye amefanya hiyo challenge kama unavyoweza kuona, kwa sababu pia imekuwa ama challenge imeishi na wimbo wake, kwa hiyo hakuwa na budi na yeye kuweza kuifanya hiyo challenge kwa sababu kama unavyojua. Lakini cha ajabu hajamtumia Zuchu, ametumia mtu mwingine tofauti. Tumeshangaa kidogo. Sasa
Leo nimetembelewa ofisini na Bwana Isa na Bi Firdaus ambao ndo washindi wetu wa ile challenge ya mapozi ambao walifanya vizuri sana, na tuliwaahidi kabla ya wiki hii kwisha tuwakabidhi zawadi yao ya shilingi milioni 2. Kwanza niwape hongera sana Bwana Isa na Bi
okay, kabla hujaenda mbali, Diamond hatumuoni na hapo sio Wasafi. What happened? Wanajua wao wenyewe, so haja explain Haji Manara, lakini walipata nafasi ama wasaa wa kuzungumzia hiyo issue kidogo.
Na Bizai na Elbugati mwenyewe hapa Manara TV.
Ndio.
Kwa hiyo pesa ipo na tumeipata na tunatamba nayo.
Na mnatamba nayo.
Yeah. Na ikitokea nafasi ya challenge nyingine, basi usisite kuingia.
Na mtaingia nyie pia.
Yeah.
Kama kawaida, tuache kitu.
Mliingia kwa sababu
Yes, anataka mapozi, mapozi tutamletea tu.
ya milioni 2 au ni mlitaka tu kushiriki hiyo challenge?
Yaani hivi mwanzo tulivyoona imepostiwa posti ya kwanza ilikuwa ni 500,000. Mwenzangu tulikuwa tumekaa kama hivi kama masiara tu, akaniambia mke wangu, hebu njoo uone hapa Manara alichoposti, hebu njoo tuwalipe.
Bwana.
Basi kwa yani ilikuwa kama utani.
Kwa ufupi ni kwamba pesa wamepatiwa, ikiwa ni Manara pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wameshirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kufanikisha hili, na challenge zitakazofuata basi msisite kushiriki kwa sababu hivi vitu ni real na hela zinatoka kweli, ila msimuamini sana Manara. Yaani msimuamini 100% huyu bwana, ana mieyusho sana, kwa sababu aliahidi kutoa ajira kwa wapishi watano ili kwenda kumpikia mke wake, kwamba mpishi mmoja awe wa biriani tu, Awe wa ubwabwa. Zingatia neno ubwabwa, sijui ina tofauti gani na wali I don't know, kwa sababu ndivyo ambavyo mwenyewe alimention, na wengine wawe wapika chai. Hivyo ndivyo alivyosemaga Manara. Sasa kama wewe kichwa chako kigumu kama nazi, unaweza ukaenda kuanza kuomba kazi. Jifunze kuchuja maneno ya Manara, na ukiona kitu kinaelekeana na ukweli unaweza ukashiriki challenge zake, lakini ukiona kuna kitu ambacho kina mieyusho basi unaweza ukaachana nacho. Mimi sina la ziada na niwatakie kila la heri. Bye bye.